Jopo la tume ya huduma za mahakama JSC laongoza zoezi la kuwapiga msoso maafisa walioteuliwa kuwa majaji. Mali ya thamani isiyojulikana yateketea baada ya mkasa wa moto katika shule ya upili ya wavulana ya Masii, kaunti ya Machakos. Na serikali kupitia wizara ya michezo yaongeza kasi ya kuibua vipaji mashinani kwa lengo la kujenga timu yenye weledi mkubwa. Naam, ikiwa leo ni jioni ya siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi huu wa 4 mwaka 2024, ni siku hii ambayo ni ya siku ya Jumatano tarehe 4 mwaka tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni sadfa iliyoje. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja GTN TV Digital, upande wa YouTube vile vile GTN TV Kenya. Nambari yetu ya harafa fupi fupi ni 0725 737 228. Ukitaka kusema nami kama mtu binafsi, ukurasa wangu wa Facebook ni Munana Makumi, na bila shaka langu jina ni Munana Makumi. Mataifa ya Kenya na Ghana yametia saini mikataba 7 inayolenga kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Rais William Ruto alisema makubaliano hayo, yakiwemo baadhi yaliyotiwa saini na vyama vya wafanyabiashara kutoka Kenya na Ghana, yanalenga kuwezesha biashara na uwekezaji kati ya mataifa hayo mawili. Lengo, alisema, ni kupanua fursa za biashara, sekta ya kibinafsi na watu wa mataifa hayo mawili. Makubaliano mengine ni pamoja na ushirikiano katika sayansi na teknolojia, utalii, elimu, utawala na ulinzi. Makubaliano haya yametiwa saini wakati wa ziara ya siku 3 ya Rais William Ruto nchini Ghana. Mwandishi wetu wa habari Sinida Chege atukujulia dogoda letu la muhtasari wa GTN saa moja na taarifa hii.
The purpose of this visit by the Kenyan president is to reaffirm the ties of cooperation and the bonds of friendship that our two countries attach to our relations with each other, especially at this time of great turbulence in global and continental spheres. We express the hope that the implementation of these MOUs would invigorate and spearhead cooperation in various sectors between our two countries. Ghana stands ready to strengthen her partnership with Kenya in pursuit of our shared aspirations for a stronger Africa and a fairer world.
We've also agreed that the inaugural session of the Binational Commission will provide us with an opportunity to reaffirm our friendship, deepen our bilateral ties, and strengthen the noble cause of African economic integration as exposed by our Africa Union Agenda 2063. I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028, which has been initiated following comprehensive stakeholder engagement process across government. Kenya's candidature is informed by our leading role in enhancing and sustaining the Pan-African agenda in terms of independence and sovereignty, peace and security, development and prosperity, as well as sustainability and climate action. We hope to work with all as we try to achieve Africa's 2063 agenda. That Kenya will support the Republic of Ghana for the candidature of Honorable Shirley Botchwey, Minister of Foreign Affairs and Regional Integration, for the position of Secretary General of the Commonwealth for the period 2024-2029.
Jopo la tume ya huduma za mahakama JSC Hii leo liliongoza zoezi la kuwapiga msasa maafisa ambao waliteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya juu humu nchini. Katika zoezi hili linalotarajiwa kuchukua muda wa mwezi mmoja, maafisa kutoka jopo hili hawataweza kuwatathmini wote walioteuliwa kwa msingi ama kwa misingi ya uadilifu na uzoefu wa sheria pamoja na uwezo wao wa kutoa uamuzi mzuri. Baadhi ya majaji waliopigwa msasa ni hakimu mkuu Alex Thuku, wakili Adelaide Amimo na mwenzake Agnes Njoroge. Mwanahabari wetu Alex Gikonyo anaarifu.
Maafisa kutoka jopo la tume ya huduma za mahakama leo hii walianza shughuli za kuwahoji majaji walioteuliwa kutoa nafasi 20 katika mahakama ya juu humu nchini. Baadhi ya maafisa hawa 11 ni Jaji Mkuu Martha Koome, Jaji wa mahakama ya juu Mohamed Ibrahim, Jaji Fatuma Sichale wa mahakama ya rufaa, Macharia Njeru na Jacqueline Ingutia kutoka tume ya mawakili nchini, Caroline Nzilani na Charity Kisotu kutoka tume ya utumishi wa umma.
I want you to tell us at least 5 things you would do to organize your court so that the court is efficient.
Baada ya tume ya utumishi wa mahakama inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutangaza nafasi hizo kupitia notisi ya gazeti ya serikali iliyochapishwa tarehe 6 Oktoba mwaka uliopita, tume hiyo iliorodhesha wagombea 100 kutoka kwa kundi la Wakenya 350 waliomezea mate nafasi hizo baada ya nafasi za kujisajili kufungwa Novemba 3 mwaka 2023. Katika siku ya kwanza ya mahojiano yaliyopeperushwa moja kwa moja mitandaoni, jopo la tume ya huduma za mahakama liliwahoji maafisa 6 wakiwemo mawakili Adelaide Amimo na Agnes Njoroge.
They are very concise, and when you were, most of them is where you're acting for parties. I've seen for the respondent, for the petitioners, and so on. You are speaking to the judge or the magistrate, the judicial officer. But now as a judge, how do you think you would like or you intend to present your rulings or judgments? How do you structure your judgment, for instance?
Okay, first of all, I would start by setting out the issues that have been laid out in the various pleadings. For instance, for example, I'll start, for example, with the plaintiff's case, then the defendant's case. I'll be able to bring out the factual issues and what exactly is the cause of action. Then upon doing that, my lord, I will be able to analyze, of course, the facts in tandem with what the law provides and be able to make a informed conclusion and do a balanced effect on the outcome.
Wengine waliotathminiwa ni hakimu mkuu Alex Thuku na Alfred Gethi, mkurugenzi msaidizi katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti na wakili Chemngetich Soi.
Okay, fine. Then let's look at, you know generally about leadership, and there are leaders who are transformational and others who are probably not.
Yes.
What would you consider yourself as?
Commissioner, I consider myself transformational in that in the places I have served.
Yes.
I have transformed the way of doing things. And judiciary, it's about service delivery.
Baadhi ya vigezo vilivyoangaziwa na jopo la huduma za mahakama katika kuwapiga msasa maafisa hawa walioteuliwa ni umahiri wao wa kitaaluma, ujuzi wa mawasiliano, uadilifu, uamuzi mzuri na uzoefu wa kisheria. Jopo hilo pia litatathmini kujitolea kwa maafisa hawa kwa umma na jamii, hasa katika juhudi za kuendeleza ufikiaji wa haki. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Alex Gikonyo.
But if you'd like to have some water, please feel free, and there's a bottle of water there.
Thank you.
Na bila shaka tunawatakia kila la heri wote ambao waliweza kuteuliwa kuwa majaji wakati hii wanaweza kupigwa msoso. Mwili wa mwanaume wa makamo umepatikana kwenye kichaka eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika karibu na eneo la Witeithie ukiwa na majeraha mawili ya risasi. Kulingana na wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Francis Njuguna, mwenyekiti wa nyumba kumi, wamesema marehemu alikuwa na watu wengine kwenye pikipiki na inadaiwa walikuwa wakitoroka baada ya kunyakua mkoba na simu kutoka kwa mwanamke mmoja eneo la Juja. Maafisa wa polisi waliokuwa wakipiga doria walimfukuza na kumpiga risasi marehemu, huku wapambe wake wakifanikiwa kutoroka. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchangi amesema walipokea taarifa kutoka kwa wananchi ambao waliwaarifu kuhusu ufuatilianaji wa risasi katika eneo hilo, na hivyo wakaweza kuelekea eneo la tukio na kuweza kupata mwili wa kijana mmoja ukiwa umelala.
Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko. Tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu walikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili, akakuja akapigwa risasi hapa. Uchunguzi tumeanza na tunaendelea naye. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile ingine kwa kichwa. Hata tuna appeal to the members of public, kama iko yeyote mwenye anajua marehemu ajitokeze ndio tupate kumtambua na tujue hasa hii maneno ilitokea wapi. Tunahakikisha wananchi tuko nje 24/7 kuweka usalama yao. Hatutakubali hii vijana kidogo kidogo wenye wanataka kuharibu na kuibia wananchi hawatapata nafasi katika hii area.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tunatuma arafa zetu za rambirambi kwa familia ya jamaa huyo, na vile vile ni vyema haswa vijana na wanarika sia na ambao angalau bado tuna nguvu zaidi, ni vyema tuweze kujitahadhari na mambo mengine, manake mtu labda kufa kwa sababu ya simu, labda simu ambayo ungeweza kuiuza labda shilingi 5,000 peke yake, kisha unayapoteza maisha yako kwa simu kama hiyo ama kitu kingine chochote kile. Ni vyema angalau tujitahadhari na mambo kama hayo, tuhakikishe kwamba zile shughuli na ambazo tunazipiga angalau ni shughuli na ambazo zinapaswa kuwa zinaendelea hapa nchini, na ni vizuri kila mtu aweze kula jasho yake, manake Mwenyezi Mungu mwenyewe atabariki kazi ya mikono yako na ataweza kubariki jasho lako na ambayo wewe mwenyewe utakuwa ukila. Hivyo basi ni vyema tuweze kuachana na matendo haya ya wizi na mambo ya aina hiyo, na tukifanya hivyo basi najua kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kutujalia hekima zaidi na mambo yetu yataweza kutangamaa hivi karibuni. Mali ya thamana isiyojulikana imeteketea katika shule ya upili ya wavulana ya Masii katika kaunti ya Machakos baada ya moto kuzuka katika mabweni mawili ya shule hiyo. Kulingana na maafisa wa polisi wa Masii wakiongozwa na OCS Felix Nikonge, uchunguzi umeanza tayari kubaini chanzo cha moto huo ambao uliripotiwa mwendo wa saa 12 jioni na kusambaa kwa kasi sana, na ikabidi maafisa wa kuzima moto kutoka kwa serikali ya kaunti kufika shuleni humo. Aidha, wazazi waliokuwa wamejawa na hasira walifika shuleni humo na kutaka kuwatoa wanao shuleni kufuatia kisa hicho, huku juhudi za waandishi wa habari kuzungumza na mwalimu mkuu wa chuo hicho zikigonga mwamba.
Mtu akuje mmoja.
Wambia no unene.
Na muda wa kama saa 11 hivi na nusu tulipata tukaona moshi kutoka kwa shule Masii Boys, tukakimbia hapo tuka establish 2-3 dorms were on fire. And what we did actually, we mobilized, we called reinforcement from Machakos County government, and luckily they sent a fire engine, and they managed with the help of the locals here to put off the fire. But it has taken too long to get off the fire because it was very huge. But thank God When the Machakos County engine fire came, they tried their best and within no time the fire was put off.
Kuna mtoto ako form 4. Nimeshtukia watoto hajakuja na alikuwa akuje juu tulituma nauli. Tulituma fare afike. Lakini hakufika. Mimi nikaanza kushangaa kwani mtoto, nikapigia dadangu maana yeye ako Nairobi. Nikamuuliza mtoto ako wapi? Akaniambia hebu apigie mwalimu nini achukue amuulize ni nini inaendelea. Akaniambia amepigia mwalimu achukui simu. Anaona watoto shule imechomeka. Tunapiga simu haichukuliwi. Nimechukua taksi haraka haraka nikuje nione ni nini inaendelea.
Wafanyikazi pamoja na wasaidizi wa maeneo haya ama majirani walikuwa hapa na walikuwa wanasaidiana kuzima moto. So tulipofika wakatupatia nafasi tukaendelea na kuzima moto, na mpaka sasa tunaendelea bado na kuzima moto, na store imechomeka ambayo ilikuwa imeweka mattress karibu 3,000.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Machakos inanipa muda kidogo niweze kuweza kupata funda la maji, niweze kupunga unyunyu kwa kidonyo tu, lakini nikirejea nina taarifa chako, usibonyeze kibonyonyo.
Thukuru wa The Nyeri National Polytechnic nĩ makũrĩte gĩthomo kĩa Recognition of Prior Learning RPL. We no hegũrũ kothi ta ũthondeki wa thimũ, gypsum fixing, bũri wa mahiga nĩyo masonry, waki wa rangi, plumbing, wĩkĩri wa tiles, cosmetology, fashion design, ũmakanika, gũcinĩrĩra, motor vehicle electronics. Kĩrĩa ũrabatara no kũrĩ nĩ ũrutaga wĩra ũyũ ta kũrehe mamwe ma mawĩra maku tabarĩra wambĩkĩte wonani wa marĩhi makinyanĩirio. Andũ a gũthũrima wĩra ũyũ nĩ The Nyeri National Polytechnic. Nĩ gũkũiyũkia kanya gaka wĩyandĩkithie kũra email itũ nĩyo application@thenyeripoly.ac.ke kana rpl@thenyeripoly.ac.ke kana ũtware kũgũra thimũ namba 0716 795 634. Mwaka ũyũ wa RPL ũhingũrĩirwo andũ othe.
Mweri ũyũ wa kana GTN TV tũkũharĩrĩirie mĩkwekwe wĩ thoko-inĩ, ũrĩ mũciĩ, ũgĩthiĩ na bara, wĩ ngari-inĩ, ũgĩtwarithia nduthi, ndĩramakania kana wĩ guka kana wĩ cũcũ.
Cio mũhiki nĩ agĩra kana nĩ ndona ũru.
Na wakiuga ndũrona na rĩu no wamuona.
Nũ ũtangĩona kĩndũ kĩega?
Tũragũkora o harĩa ũrĩ, ikara wĩ ritho, ndũkaine wanaruona niamu.
Yeah, you can do that. ID number.
Yes. Money through, is it called M-Pesa? Your mobile money transfer in Kenya.
Tiga kũngenia.
Koguo ndigũkũhinyĩrĩria.
Niĩ reke ngwĩre.
Ndingĩiguire gũkũ ndĩ taũni maningĩ.
Niĩ rĩu mũhake na mbeca itoĩ kana nĩ kũiya mwaiya kana nĩ mũndũ muoraga.
Mimi sijui kuhusu hiyo pesa.
Wĩna mandũi.
Niĩ ndiũĩ ona.
Managĩ ma tabarĩra ya wanaruona me haha nawe tũgakiuga atĩ kachonjo.
Dunamis International Gospel Center presents Nairobi, Kenya Healing and Deliverance Crusade. Theme, the Day of His Power. Ministering live, Dr. Pastor Paul and Dr. Mrs. Becky Paul Enenche. Date, 16th to 17th of May 2024. Time, 5 p.m. daily. Venue, Kasarani Stadium, Nairobi. Come and experience salvation, healing, deliverance, miracles, signs, wonders, and the almightiness of God's power. Special feature includes Ministers' Conference holding on Thursday the 16th and Friday the 17th of May 2024. Time 9 a.m. For inquiries, call +254 7586 55045
The TVET at 100 Torch and Flame has embarked on a designated route passing through the Mount Kenya region, Rift Valley region, Western region, Coastal region, and Nairobi region, visiting the technical and vocational education and training institutions, industries, and county governments. This celebration culminates on 31st of July 2024 at the Kabete National Polytechnic that will be the custodian of the TVET at 100 Torch and Flame. TVET is unlocking the potential of the youth. If education is key, TVET is the master key.
We are putting certainty in their future so you can have a peaceful life. Exploring emerging opportunities so you can explore life. Covering your health so you can share your well-being with others. Taking care of your investments so you can enjoy the fruits of your wise decisions. With Britam, we are assured of over 55 years' experience in life insurance, health insurance, general insurance, investments, and retirement solutions. Britam, with you every step of the way.
Naam, karibu tena. Na mpenzi mtazamaji, sasa tuangazie ubadilishanaji wa sarafu ya Kenya na zinginezo kote duniani. Na tukielekea katika habari za kimataifa ni kuwa nchi ya Taiwan imekumbwa na tetemeko la ardhi huku wengi wakipoteza maisha yao na wengine kuachwa wakiuguza majeraha mbalimbali. Hii ni baada ya majumba mengi nchini humo kuweza kuporomoka kama anavyoarifu mwandishi wetu wa taarifa za nje ya taifa la Kenya Edna Maida. Taarifa hii na zinginezo zinazozidi kujiri kote duniani.
Urusi imeripoti mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika sehemu mbalimbali za nchi ikilenga kiwanda cha usafishaji mafuta na uzalishaji wa ndege zisizo na rubani na kujeruhi watu 13. Hii inafanya shambulio la mbali zaidi la ndege zisizo na rubani kutoka mpaka wa Ukraine tangu vita vianze. Pwani ya mashariki ya Taiwan imekumbwa na tetemeko kubwa zaidi la ardhi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 25, likisababisha vifo vya watu 4 na kujeruhi wengine 50, huku wengine wakizama chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa 7.5 kwa kulinganisha na nguvu za tetemeko. Katika vita vya Israel na Hamas vinavyoendelea, wafanyakazi 7 wa misaada wamefariki huko Gaza, wakiwemo wafanyakazi 3 wa raia ya Uingereza. Hii ni baada ya shambulio la anga la Israel lililotokea muda mfupi baada ya kushusha chakula kutoka kwenye ghala. Hii imesababisha kusitishwa kwa shughuli za misaada katika eneo hilo. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Edna Maina.
Bila shaka tunatuma rambirambi zetu kwa jamaa wote na ambao waliweza kuweza kukumbwa na janga hili la mporomoko lililoendelea katika taifa hilo la Taiwan, huko ni katika bara Asia, waliweza kuwapoteza maisha yao. Basi tunatuma rambirambi zetu kwa wale wote na ambao bado wanazidi kuuguza majeraha hospitalini na majumbani, basi tunawatakia heri njema na vile vile tunawatakia kuweza kuugua pole na Mwenyezi Mungu aweze basi kuwakumbuka na kuwajalia na vile vile kuweza kuwaponya. Michezoni ni kuwa Serikali kupitia Wizara ya Michezo imeongeza kasi ya uibuaji wa vipaji katika ngazi ya chini kwa lengo la kujenga timu yenye weledi mkubwa itakayowakilisha taifa katika michuano ya Kombe la Bara Afrika almaarufu AFCON mwaka wa 2027 pamoja na Kombe la Dunia mwaka 2030. Akizungumza wakati wa hafla ya kuhitimisha kukaa kwa wiki mbili kwa timu ya Talanta Hela nchini Uhispania, waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba ametoa changamoto kwa maskuti wa humu nchini kuwa waangalifu na kujumuisha katika utambulisho wa talanta hapa nchini. Haya yanajiri huku timu ya soka ya Talanta Hela ya vijana wasiozidi umri wa miaka 19 ikitarajiwa nchini mwendo wa saa 5 dakika 50 usiku wa leo baada ya kukaa kwa wiki mbili nchini Uhispania ambako walishiriki katika mashindano, kambi za mazoezi ya wasomi na vipindi vya mazoezi ya kuponya.
We have had a bit of a challenge in the past where our scouting network has not been properly extensive or extensive enough so that you give a chance to every kid in every corner of Kenya. As I have said before, from Loitoktok to Lokitaung, from Lamu to Lambwe, you just want to make sure that every blade of grass, every grain of sand is covered. And to do that, you need a very effective scouting program. And so my challenge to our scouting team is to be more inclusive. But we are also deploying the digital platform, the Talanta Hela Online. And the purpose of Talanta Hela Online is to enable those that cannot be reached physically to still be involved virtually.
Kenya is a very surprising and our second market in importance, in order of importance. Our first market, because it's natural, is Latin America, Central America with Mexico in the head. But Kenya was a really big surprise for us last year. And with this special relationship with your Minister of Sports, your Talanta Hela program and so on, we hope that the next year we will have more Kenyans enjoying about our technical installations, facilities and so on.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, naomba uweze kutuia radhi aliyekuwa akizungumza si Ababu Namwamba, bila shaka ni mmoja kati ya washikadau katika michezo ya soka na haswa mchezo ule wa mpira wa miguu katika taifa la Uhispania, na ambaye amekuwa kwenye akademia hiyo na haswa kwenye mashindano hayo yaliyokuwa yakiendelea katika eneo la Nastic katika taifa hilo la Uhispania. Ni vyema nikukumbushe kwamba vijana waliosiozidi umri wa miaka 19 wa Talanta Hela waliweza kuibua ushindi katika dimba hili na wakaweza basi kuchukua lile taji, na upande wao wasichana wakaweza kuibuka wakiwa na nafasi ya pili. Basi tunasema ni kongole sana, na vile vile ni kazi nzuri inayozidi kuweza kufanywa na Wizara ya Michezo hapa nchini ikiongozwa na Ababu Namwamba na serikali kwa jumla. Manake Talanta Hela ilikuwa moja kati ya miradi iliyokuwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Katika hatua kubwa ya kuimarisha taaluma na viwango vya soka hapa nchini, shirikisho la soka la Kenya FKF kwa ushirikiano na shirikisho la soka barani Afrika CAF lilianza warsha muhimu ya siku tatu ya kutoa leseni kwa klabu. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Robinson Wandere, akizungumza katika hafla ya ufunguzi katika hoteli moja ya Nairobi, rais wa shirikisho la soka la Kenya ama hapa nchini Nick Mwendwa alisema kuwa mpango huo unalenga kuhakikisha kuwa vilabu vyote vinavyocheza ligi tofauti vinafikia viwango vinavyohitajika.
So club licensing has been an initiative driven for a couple of years by CAF. The whole aim was that club football in Africa, the level of professionalism was too low. The level of development and growth was an issue. We had a few big clubs, and the rest of the clubs really in every country was wanting. And so CAF had an initiative to try and make sure that whatever clubs are playing in every league have a proper standard and organization. This is about organizing your club, professionalizing your club to a level that it's a proper organization. But we have developed since 2016, 2017, every year we have made strides, and I can tell you that our Premier League clubs have really done very, very well, bearing the circumstances.
Naam, kongole sana mwandishi wetu Robinson Wandere kwa taarifa hiyo. Na basi ni vyema tuzidi vile vile kushikilia taifa la Kenya, tuweze kushirikia wizara hii ya michezo na vile vile serikali kwa jumla, ndiposa tuhakikishe kwamba kila kitu na kila miradi na ambayo imeweza kuzinduliwa inazidi kufanya kazi ifaavyo. Na kabla tuweze kumalizia kwenye taarifa za michezo, ni vizuri niweze kukumbusha kwamba usiku wa leo mechi za ligi kuu nchini Uingereza zitakuwa zikiendelea kwa juma la 31 na ndizo ninazoweza kuzikagua hapa, mpenzi mtazamaji. Na kulingana na ratiba ya usiku wa leo ni kwamba mwana Arsenal ataweza kupiga dhidi ya mwana Luton timu hapo mida ya saa 4:30 ni saa za Afrika Mashariki. Kisha mwana Brentford, mechi ya Arsenal itapigwa nyumbani katika uwanja wa Emirates huko ni London, Uingereza. Kisha mwana Brentford atakuwa akimwalika nyumbani mwana Brighton and Hove Albion katika uwanja wa Gtech Community Stadium. Kisha mechi ya mwisho itaweza kuweza kuwashirikisha Manchester City na ambao watamwalika mwana Aston Villa katika uga wake wa nyumbani wa Etihad Stadium. Mpenzi mtazamaji, mechi mbili za mwisho Brentford dhidi ya Brighton na Manchester City dhidi ya Aston Villa ni mechi ambazo zitakuwa ni tamu zaidi kuweza kutazamia, manake ukiangalia zile timu zote angalau ziko sawa sana, hasa katika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kisha hapo kesho usiku timu hapo mida ya saa 4:30 mwana Liverpool atamwalika mwana Sheffield United katika uwanja wa nyumbani wa Anfield kule ni Liverpool Uingereza. Kisha mwana Chelsea aweze kumwalika mwana Manchester United katika uwanja wa nyumbani wa Stamford Bridge uliko katika maeneo ya mji mkuu wa London Uingereza. Ni mechi na ambayo itakuwa ni mechi kuu katika juma hili la 31 ama wiki hii ya 31, mwana Chelsea akipiga dhidi ya Manchester United. Mechi hii basi nitakuletea kwa njia ya moja kwa moja kwa mitandao yangu ya kijamii Munanu Makumi, na vile vile upande wa YouTube vile vile Munanu Makumi, na Facebook Munanu Makumi, bila shaka upande wa Peter Ichora na Kenyan One. Mechi hii ya Chelsea dhidi ya Manchester United hapo kesho mida ya saa 5 na robo ama saa 5 dakika 15 nitakuwa moja kwa moja nikipeperusha matangazo ya mechi ambayo ni mechi itakuwa ni tamu zaidi, mechi ya demu sana kwa timu hii ya Manchester United. Taarifa hizi basi kutoka Uingereza ndizo zinaweza kunipa nafasi ya kutia kikomo na kukuja jamvi letu la muhtasari wa runinga ya GTN saa 1, lakini ni vyema niweze kuwatambua wawili wanaozidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Upande wa Facebook na wana wamezidi kusema sana nami, namuona Jose DJ Tiazi anasema hayuko mitamboni sana, anasema kwamba kazi ni safi sana. Kisha namuona jamaa anajiita Peter Ichora anasema kwamba yuko pamoja nasi, anasema kwamba Kiswahili safi hicho, asante sana, habari ni safi. Anaitwa Kitonga Dwiri. Mr. Makumi, I receive my greetings, I love your work, may God's grace be sufficient unto you. Amina. Anaitwa Joy Jogona anasema kwamba tuned in from Nyeri Town, anasema kwamba I love it here. Asante sana Joy Jogona, mhandisi huyo. Kisha namuona Director Mo anasema kwamba yuko mitamboni vile vile. Namuona Jadori Africa Market anasema kwamba anatupokea vizuri akiwa katika kaunti ya Nairobi, anasema kwamba watching from Kiambu on Signet Free to Air TV channel GTN TV, anasema kwamba good evening Mr. Munanu Makumi, good evening unto you. Vile vile namuona DJ Tiazi anasema kwamba nitambua sana na kuwatch tukua na familia yangu. Huyo anaitwa DJ Tiazi, ni moja kati ama ni DJ wetu papa hapa katika runinga ya GTN, anasema kwamba anatutazamia kwa na familia yake katika maeneo ya papa hapa kaunti ya Nyeri. Asante sana DJ Tiazi. Kisha kwenye ukurasa wangu vile vile watu wanazidi kusema nami sana, manake naona jamaa anaitwa Frank Gadhogo anasema kwamba yuko mitamboni sana. Vile vile namuona Mugo wa Wambui anasema kwamba anaweza kutupokea vizuri Na kisha namuona Noriz Photocheer anasema kwamba yuko mitaboni. Namuona Stella Giggs, Martin Kilonzo, Veronica Mwihaki akiwa katika maeneo ya Thika, Monica Machari akiwa katika maeneo ya Gadhija huko ni Kiharu. Namuona Timo anasema kwamba kazi nzuri. Kate Njeri anasema kwamba Kiswahili kizuri. Anita Pesh anasema kwamba you are so perfect, asante sana. Nick Mick anasema kwamba maeneo ya Murang'a mko mitaboni. MC Kirushi anasema kwamba Kagere mko mitaboni. Cafe Faith anasema kwamba yuko mitaboni. Ferista Maina, kazi nzuri. Betty Muridhi Yuagara wa Ambui anasema kwamba maeneo ya Kibo mko mitaboni. Empress Jane anasema kwamba Juja unatupokea vizuri sana, anasema kwamba Kiswahili kizuri. Magi Gachanja anasema kwamba yuko mitamboni. Eric Ndongo anauliza jamani, umetoka Mombasa? Raha shaka kangu mimi maeneo yangu ya Murang'a pale. Jose Wachira anasema kwamba vile vile yuko mitaboni. Kwa sababu ya muda, mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kufikisha rafa zenu hapo ambazo zinazidi kumiminika. Shukran ya dhati kwa kuweza kuungana nami ndiposa nizidi kukufahamisha yanayojiri katika pembe zote za ulimwengu. Itimiapo mida ya saa 2 nikitoka studioni utaungana na mwenzangu Mhandisi Kimeme atuzungumzie mengi kuhusiana na masomo ya kiufundi almaarufu TVET katika kipindi tunachokiita Go TVET. Kisha mida ya saa 3 utaungana na mwenzangu Gitonga Duiri. Siku zote kabla niondoke kwa mwondoko wa kudunda, lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikize kwa kina. Kwa wale wote na ambao waliweza kujihusisha katika mahusiano na katika mchakato huo mzima wakaweza kujaliwa watoto kisha wapenzi wao wakaweza kuwatoroka, msijidunishe, msijichukie, msijute wala msijikosee heshima. Badala yake wapeni wale watoto malezi yanayofaa, na naamini kwamba kila kitu chochote na ambacho mtakuwa mkikihitaji Mwenyezi Mungu atakuwa akiwapatilishia kwa njia ya moja kwa moja, kwani wasema husema Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wake. Salieni na Mwenyezi Mungu, kumbukeni kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munano Makomi. Alamsiki.